Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alinituma nije nimalize mgogoro huu uishe kabisa. Tukimaliza mwaka huu tuanze mwaka mpya bila mgogoro wowote. Ndugu zangu, nilikuja hapa tarehe 7 ya mwezi wa 10 na nilitoa maelekezo ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na maelekezo hayo yalikuwa yanalenga kutekeleza agizo la Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mgogoro huu ufike mwisho. Na mimi ndugu zangu niwaambie viongozi, tumekutana kwenye ofisi asubuhi pale, tokea niteuliwe kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi tarehe 30 ya mwezi wa 8 na kuapishwa tarehe 1 ya mwezi wa 9 na kupewa maelekezo na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba nipambane nihakikishe wananchi wake hawana kero za ardhi, hakuna mgogoro wowote niliokutana nao ambao hautatuliki. Kwa ardhi hii ambayo tayari ilikuwa na hati ya kiwanja namba 1 na kiwanja namba 2 ambacho walikuwa wamemilikishwa kuwa, sheria inataka itolewe notisi ya kuelekeza yule mmiliki kwamba serikali ina mpango wa kufuta ule umiliki, na notisi hiyo inakaa kwa siku 30. Na mimi niliahidi pale, kwa sababu nimeshasema pale wizarani kwamba wakati tunatatua migogoro ya ardhi, nimewataka watumishi wote wa Wizara ya Ardhi tushirikiane katika kutatua migogoro. Kwa hiyo ikifika ile tarehe 9 mwezi wa 10, alafu kamishna asitoe notice, tarehe 10 ya mwezi wa 10 asitoe notice, niliongea pale wizarani na naongea tena hapa, na yeye angekuwa amejichanganya sasa, amejichukua na yeye amejiweka kuwa pati ya mgogoro huu wa kuwa. Kwa mimi wakati natatua mgogoro na yeye nimtatua. Ndio utaratibu. Lakini yako mambo mawili naomba kuyasema. Jambo la kwanza, yako maeneo ya umma, yako maeneo ya afya kwa maana ya dispensary, nimeambiwa yako matatu, lakini mawili ni ya wamiliki wenyewe waliomba kutengenezewa, moja ni la umma. Yako maeneo ya majengo ya serikali, public building, yako matatu, mawili. Yako maeneo mawili ya masoko, yako maeneo 13 ya open space, yako maeneo 4 ya elimu ya awali, liko eneo moja la shule ya msingi, yako maeneo mawili ya sekondari na liko eneo moja la maziko kwa maana ya makaburi. Maeneo haya naagiza yalindwe.